Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ninakusalimu sana ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa hii nasikia kushiriki na wewe neno la ufalme wa mbinguni linalotoka katika kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali. Kama upo mazingira yaliyo na utulivu yanayoruhusu kusoma pamoja, tunaweza tukafungua Biblia kwa pamoja. Methali sura ya 24 ule mstari wake wa 10. Biblia Takatifu inasema, ni Methali sura ya 24 mstari wake wa 10. Nitasoma. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Narudia tena. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Katika neno hili Mungu aliponipa nafasi ya kulitafakari, kuna mambo kadhaa niliyaona ambayo nikapenda nishirikiane na wewe kuyatazama kwa pamoja. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako, sio nguvu za Mungu, sio nguvu za mchungaji wako, sio nguvu za nabii unayemtegemea, si nguvu za mwalimu wa neno la Mungu unayemtegemea, si nguvu za mwinjilisti ambaye Mungu alimtumia ukapata neema ya wokovu, bali nguvu zako. Biblia inazungumza kwa habari ya nguvu zako. Nataka ujue, mtoto mwenzangu, katika ufalme wa Mungu, Mungu ametupa nafasi ya kutembea na nguvu zake wale tunaoamini. Na hizo nguvu alizotupa Mungu kutembea nazo zina mahusiano makubwa sana katika mapito ambayo tunapita na kushinda kwetu hayo mapito yaliyo magumu. Kwa sababu siku ya taabu ndio siku unayohangaika kwa habari ya afya yako, ndio siku unayohangaika kwa habari ya kutafuta kitu chema, ndio siku ambayo imekuwa ya kilio kwako, kisumbuliwa na madeni, kisumbuliwa na hela za mitaji, kisumbuliwa na maisha haya ya duniani. Nguvu zako ni chache. Biblia inasema kwa habari ya nguvu, ina uwezo wa kumsaidia mtu kumtoa katika taabu anayopitia, katika mateso anayopitia, katika adha anayopitia. Na mimi nataka nikwambie saa hii, popote unaponisikia, kuna mahusiano makubwa ya kufanikiwa katika shida unayopitia, katika gumu unalopitia, na nguvu za Mungu.